Kamete is my very very good name. Na karibu sana ndani ya makala haya ya uhalisia, na awamu hii mgeni ambaye niko naye atakusimulia mambo ambayo ameyapitia, and you are going to be shocked, but at the same time you are going to be very very inspired. Let me tell you, haijalishi kile ambacho umekipitia katika maisha yako, lakini Mungu akishuka, anashuka, analeta urejesho, uponyaji. Like let me tell you, this is going to bless you. Now, mbona nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu niko naye Mercy Simiyu, na Mercy Simiyu anatokea kule eneo la Kimilili, and of course that is Bungoma County. Na Mercy Simiyu amepitia hali ngumu sana ya kukataliwa, ndio inaitwa kwa kizungu rejection. Na hii rejection imetokana na mtu wa karibu sana naye, sana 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 naye, atakuwa anakuambia ni nani. And because of that, Mercy akakuwa very very bitter, hivi kwamba kila mtu ambaye alikuwa karibu naye alikuwa tu yuko bitter towards anyone. Na that bitterness ikampelekea her social life, it became affected in a very very big way. But kando naye, there is also the story of her mother ambaye pia aliweza kupitia hali ngumu sana. And can you imagine this lady right here aliweza kuwa rejected hata kabla hajazaliwa. And maybe you are asking yourself, alijuaje akiwa kwa tumbo la mama? Alijua kwa sababu she was later told ya kwamba wewe ulikataliwa tangia ukiwa tumboni. Ladies and gentlemen, tega sikio ndani ya UHALISIA. We are here and we thank the Lord.
Amen.
Na kwa kuanza tu ningetaka kujua, na najua kwamba mtazamaji pia angetaka kujua, why are you sharing this story?
So I want to share this story because I want people to know there is God. There is a God whose promises never fail.
Yeah.
When God says he will come through for you, he will surely come through for you. Haijalishi itachukua muda gani, wakati upi, lakini kwa hakika Mungu yupo na Mungu anateteanga watu wake.
Okay. So you're not sharing simply because you are bitter with someone, or it's a grudge now, it's payback time.
No, I am not bitter. No, I am not bitter. I am sharing just to give Jesus the glory.
Amen.
Yeah.
Karibu sana.
Thank you.
So unasema kwamba ulikutana na hali ya kukataliwa nyumbani tangia ukiwa kwenye tumbo la mama.
Yeah.
Hebu nikuulize, ukiwa kwa tumbo ya mama ulijua aje ya kwamba you are being rejected?
Now, najua ina sound funny to many, but yes, I was rejected. Kwa sababu nasema hivyo, kabla nizaliwe, mamangu na babangu walikuwa wameshaachana.
Wewe ulijulia wapi hiyo story?
Niliambiwa na mamangu.
Good. Okay, so tuanze hapo sasa.
Yeah.
So walikuwa shaachana.
So walikuwa washaachana, walikuwa wanaishi separately.
Okay. All right.
So I think sijui will happen aje, but ile hali tu ya kuja kuona dada zangu wengine, akajikuta ako mjamzito na mimba yangu. Na kwa vile walikuwa wanaishi kando kando, hakuweza kumconvince kwamba hii mimba amebeba ni mimba yake babangu. Na yeah, hangeweza kumconvince.
Okay.
So ikakuwa hali hivyo, akaishi kama ametudeny, hakuwa anatusaidia. Yeah, hakuwa anatusaidia. So nikaishi hivyo bila baba. Nilikuwa natamani sana hata mimi nikuwe na mtu wa kuita baba. Lakini yule mtu namuita baba, iwapo kuna siku angekuja nyumbani, ni vita. Wangepigana na mama, na alikuwa anakujanga usiku kama amelewa. So watapigana tu, si tulale hata nje. Asubuhi tunaamkia polisi kuandikisha kesi.
Hey.
So haikuwa picha mzuri sana.
Yeah.
Na wakati niligrow nikafika class 5, so I had my elder sister alikuwa sana join form 1.
Acha nikukate kidogo.
Naam.
Mmezaliwa mkiwa wangapi kwenu?
Tumezaliwa tukiwa wanne.
Mkiwa wanne.
Naam.
Na wewe ni so wewe ndio kifunga mimba.
Mimi ni wa mwisho. Mimi nikifunga mimba na.
Okay. So ukafika class 5.
Nikafika class 5. Sasa dadangu mkubwa alikuwa na join high school. Na hivyo mamangu angeweza peke yake hiyo school fees ya shule. So akajaribu kutafuta njia ya kuhusisha baba. Sasa baba hakuwa willing kusaidia, ikabidi tuende kotini.
Hey.
Yeah, hiyo children's court. So nakumbuka siku moja tukaenda kotini, Tulikuwa wameelewana pia baba akuje kotini, lakini hakuja. Tukaenda sisi watoto wote, baba hakuja. Kesi ikufanyika. Kurudi mara pili, file zilipotea kotini. So hiyo kesi ikabidi ishie tu hapo. Tukakubali tu atatusaidia. Yeah. Lakini hiyo dadangu mkubwa kuna vile alimsaidia kwa njia kidogo, kwa sababu alikuwa anadai huyo mkubwa ndio wake, kwa sababu alizaliwa akiwa na mama pamoja.
Okay.
So alimsaidia kidogo, but sivyo sana.
But wewe?
Mimi hiyo kwa udogo wangu hakunisaidia. So nikagrow hivyo bila hivyo baba. So I had my uncle and I respect her so much, Uncle Wangila, the principal Kibingei Girls, Kibingei Secondary School. Alikuwa anasema kama, yani at least alikuwa ananipea hope kwamba he's there for me.
The brother?
The cousin, I'm sure.
The cousin?
To my dad.
Okay.
Yeah, so yeye alikuanga hapo, ungeenda hivi ile vitu baba anafanyanga mtoto wake, anakununulia kama soda nini nini. Yeye ndiye angekuwa ananinunulia. So at least nilikuwa namjua tu yeye. So nikagrow hivyo hadi high school, nikagrow hivyo bila baba. So nilifika form 4, hali ikakuwa ngumu zaidi. Mama hakuweza kunilipianga school fees. So nilikuwa sasa nimeenda day school. But sasa form 4 ilikuwa lazima mtu akuwe boarder. Sasa ikabidi nimejoin boarding school. Sasa mama hakuwa anaweza kunifanyia chochote. Alikuwa, kumbuka mamangu alikuwa mgonjwa. Yeah, nitarudia hiyo story baadaye.
Okay.
But hakuwa na hivyo uwezo sana wa kunisaidia. Sasa nilikuanga naenda hivi shule narudishwa. Nakaa nyumbani 2 months, napigiwa simu wakati wa mtihani. Ama wanatuma day scholar, enda waambie Mercy mtihani ni kesho. Enda waambie Mercy mock ni kesho. Nenda nafanya mtihani. Yeah. Na nilikuwa natia bidii sana katika masomo yangu. Juu nilikuwa natamani sana kuwa journalist. Lakini Mungu ni nani? Yeah. Sasa hiyo wakati nikiwa form 4 tulikuwa tumehama Kimilili town, tumekuja kuishi place inaitwa Kamkuywa. Bado kwa Kimilili sub county. Hapo Kamkuywa tulikuja, mamangu alipata kazi ya nyumba. Imagine. Mama mkubwa, watoto wakubwa, tunaenda kufanya kazi ya nyumba. Na ilikuwa kazi nzuri. Ilikuwa ni kazi ya kulinda mzee.
Oh, okay.
Mzee alikuwa na miaka 100. Sasa ikabidi tuhame na vitu zetu zote twende kwa hiyo boma kulinda mzee. Na hiyo boma haikuwa mzuri. Haikuwa na hali nzuri. So tuliishi hapo kidogo.
Unaposema haikuwa na hali nzuri ni
Ni boma yenyewe nyanya alikufa, watoto huyo mzee wamekufa wengi. Sasa boma imejaa tu makaburi.
Aha.
Sasa mtu wako hapo ni kijana tu mmoja wa mzee anaishi hapo next plot, na msichana wake mmoja alikuwa anaishi Nairobi. Sasa alikuwa anakuja kutembea tu. Hali haikuwa mzuri, kukula mnategemea tu wale watoto wake walete. Mama hawezi enda kutafuta. So haikuwa hali nzuri sana. Na kidogo kidogo huyo mzee akakufa. So anakufa na maisha hatuna mahali pa kwenda. Yeah. Lakini sasa huyo mzee alikuwa amesema akiaga huyo msichana wake abaki kwa boma. So sisi tukabaki hapo kwa boma kwa sababu ya huyo msichana. Lakini tulipigwa vita sana. Unajua unaishi mahali ambapo si kwenu.
Si kwenu. Hata hamuhusiani.
Hamuhusiani hata kidogo.
Damu ama nini, yeah.
Hakuna. Tukapigwa vita sana. So nakumbuka wakati mmoja mamangu alikuwa ameenda prayer summit, tulikuwa na prayer summit tuko Kimilili. Ametuacha peke yangu mimi na dada yangu. Tunaona tuletewa barua. Tunaambiwa muhame by kesho.
Kutoka kwa yule mzee.
Kutoka kwa hiyo boma. Sasa hatujui tunaenda wapi. Sasa tunapigia mama, tunamwambia mama, wamesema tuhame. Akatuambia mimi si unajua niko kwa maombi. Mungu anajua penye tutaenda. Yeah. Na akasema mpange vitu yenye mnaweza kupanga na mwanze kutafuta nyumba. Tukapanga vitu, tukafurahi kwa sababu hatukuwa na amani kwa hiyo boma. Sisi tumefurahi kwa moyo. Tukatafuta nyumba, hatukupata siku ya kwanza. Siku ya pili dadangu mkubwa akakuja tena kutusaidia. Tukatafuta, tukapata. Sasa tumepata, hatujui tutalipa lini nyumba na hiyo pesa. Lakini sasa kwa bahati nzuri dadangu alikuwa amefunga shule, amefanya mahali kazi, alikuwa na shilingi 1,000. Yeah. Na tulikuwa tumelima mahindi mingi, tukauza mahindi kidogo, tukapata rent, tukaenda kuishi kwa land, kwa rental. Na unajua Kamiti kuna kuishi kwa rental town na ushago. Ushago ni aibu.
Oh, wakati unaishi kwa rental ushago.
Ni aibu.
Mbona?
Sijui, but ni aibu.
Kwa sababu inajulikana kule mashambani unafaa kuishi kwako.
Kwako. Alafu wanasema mbona wewe usiende kuishi penye mzee wako wako, hizo tu vitu. So inakuwa ni aibu sana. Wakati tumeama tumeenda kuishi kwa rental, ndio wakati sasa nimefika form 4. Unaona? Sasa kwa hiyo place nilikuwa naishi haikuwa mazingira mazuri pia. Unajua ushago rentals si town ile ati mzuri, nika village hivi hapo wanapika chang'aa hapo, Club hapo ni nini. Mimi ni msichana, naelewa kama msichana. Sasa haikuwa mazingira mazuri, lakini nataka kumshukuru mamangu sana. Alikuwa disciplinarian. Singeweza kutoka kwa hiyo nyumba ati nakaa hapa nje. Nilikuwa nakaa kwa nyumba nikisoma. Ukitoka nje ni kwenda choo na kurudi. Bora ukipatikana nje unaongea na watu, viboko.
Utajibu maswali.
Ah, viboko tu, hakuna, haikuwa mambo mingi. Yeah. So hiyo mazingira pia haikuwa mzuri, lakini so, mamangu pia alikuwa anatupea discipline sana.
And you're saying that this rejection from your dad ilikufanya ukakuwa very bitter kwa kila mtu.
Yeah, nilikuwa very bitter.
Hebu explain that part as well.
So nilikuwa very bitter at the point when ningesikia hata a male teacher anipandi shuleni, na nasikia vibaya sana, na singetaka mtu aniulize kuhusu babangu. Singetaka. Unaniuliza kwa nini? Sasa nitakwambia nini? So ungenitajia baba, I used to cry. Alafu pia mamangu alikuwa amepaint picha fulani kwamba vile babangu ni mbaya sana, unaona? Alafu alikuwa anafanya hivyo bana, single parents don't do this. Ukifanya makosa akwambia toka enda kwa babako.
Oh.
Yeah, I don't think that's good. If you're a single parent, please don't do that to your children.
Na ni yule baba mwenye ashakupaintia picture how bad he is.
And you don't know where he is actually. Haujui utaenda kama atakukubali, yani haujui, but anakuambia toka muende kwa baba yenu ukifanya makosa actually. So alikuwa anatuambia hivyo, tunakaa mahali mpaka jioni tunarudi nyumbani, but alichange. Thank you, ma'am. Sasa haikuwa picha mzuri sana. So shule nilikuwa na hiyo shida sana, especially kwa male teachers. Singetaka mwanaume anipige. Unanipiga kama nani, wewe ni mwanaume. So I thought wote wanafanyanga hivyo watoto wao. I thought ama wanafanya, nifikiria tu hivyo kitu kama hiyo.
So ukafikiri kwamba kila mwanaume ni very irresponsible.
Irresponsible. So Mungu akanisaidia nikamaliza high school. Actually nikifanya my KCSE nilikuwa home, nilienda shule siku ya prayer day. Na prayer day juu alikuwa ananifukuzanga tu, ananifukuzanga tu. Sasa naenda kufanya ni shule? Si nikae tu ningoje mtihani.
So because of school fees.
Yes, because of school fees. So nikafika prayer day, nikaenda shule na nikafanya mtihani. So hiyo time nilikuanga home, I had my uncle alikuwa na vie for MCA. Na hadi mimi simjui, like a distant uncle alikuwa anajua mama yangu. So siku moja akapita hivi, mama akasema, "Ah, na wewe sina kujua." Akasema, "Unaishi hapa?" Akasema, "Na mbona mtu anafanya nini nyumbani?" Akasema, "School fees." Akaniambia, "Niombe, nikipita kura nitakusomesha." Na mimi nilikuwa nimesahau hiyo story. So nimemaliza form 4, results zimetoka, watu wameanza kujoin college. Mimi sijajoin September sasa, mimi sijajoin. So at the end of September inaingia October, mama akaniambia, "Eh, hebu pigia huyo uncle yako simu." Nikampigia tu hivyo bila hata expectation yoyote. Kaniambia, "Mercy, kuja kesho town." Si mimi nikaenda town. Unajua Kamiti alifanya nini? Alilipia school fees ya the whole term. The whole term and nikajoin college. Though ilikuwa late, but yani nilisikia yani huyo Mungu anza nikumbuka hata mimi.
So the whole term.
The whole term alilipa school fees. Na mimi nikajoin shule. Though ilikuwa late, but alilipa, nikaingia shule na akaniambia nitakusomesha mpaka umalize college.
So kole umeenda kudu?
Nilienda nikafanya ICT. Yeah. Yeah, so nikasoma college. College life, hiyo term ya kwanza of course ilikuwa sweet because someone was taking care of me. But now the second, hata the second term ilikuwa mzuri, the third term unajua hata kama mtu anakusaidia kuna other responsibilities, haiwezi kuwa there for you all through. So akaanza kukua mbali na mimi kidogo. So naelewa umesha college, kuna rent, kuna kukula, kuna hizo vitabu ni nini.
Wewe ni msichana, there are things that you need, yeah.
Mimi ni msichana. So sikuwa na mtu wa kunisaidia hivyo sana. Nikang'ang'ana hiyo term ya pili, ya tatu ikaisha. Nikarudi sasa second year. Second year haikuwa rahisi. Juu home siwezi pigia mama nimwambie nisaidie kitu juu hana uwezo. Ni mgonjwa, ako kwa landi, hafanyi kazi. Yeah. So hangeweza kunisaidia. Lakini kitu moja nashukuru Mungu, nashukuru sana mamangu. He alintroduce kwa Yesu nikiwa mdogo sana. And I knew I have Jesus and I knew it doesn't matter about today. I still can face tomorrow no matter what. So kwa college ndio unaona hao cooks wa jikoni, unajishikanga kwa mtu hivi unamuita uncle, hata kama si uncle. Anakuwa uncle by force. So huyo uncle ndiye alikuwa ananilisha. Alikuwa ananiambia usiogope kuja kukula. Juu alikuwa anajua na huyo uncle yangu alikuwa ananilipia school fees. Alikuwa jirani I think. So nilikuwa nakula Kamiti. Nakula.
Lunch na asubuhi watu wanakunywa chai, mimi nakunywa maziwa.
Wow.
Yeah.
Courtesy of this gentleman.
Yeah.
And he was not taking advantage of, you know, of Okay.
He wasn't. He wasn't in any way. Mimi nakula. Ndio sasa siko na pahali pa kuishi. Niko naishi kama ndege. Utauliza aje? Sasa nilikuwa na nguo zangu kwa rafiki yangu hapo nje, na alikuwa mwanaume, alikuwa kutoka home, so alikuwa naishi wengi. So nilikuwa nimeweka nguo zangu hapo, but mimi nalalanga hostel.
Si ulale hostel na nguo zako.
Hapana, hostel hiyo ni mali ya shule. Upatikana hapo kama hujalipa ni makosa.
So nguo ziko kwa your friends?
Nguo ziko huko kwa my friend, my cousin brother. Mimi mwenyewe nalalanga hostel. Hostel nasongewa.
Okay.
Wakati tulifunga shule, ikabidi nitafute kazi. Nikapata kazi ya nyumba Eldoret.
Yeah. Okay.
Sasa hiyo mama alikuwa ananichukua every holiday, namfanyia kazi 2 months, na alikuwa mzuri, alikuwa analipa 5K kila mwezi. Sasa anaitwa Mom Nancy and she's my mentor.
Anaitwaje? Say hi to her.
Mom Nancy, I'm very much grateful. God bless you.
Yeah.
Yeah, so alikuwa alinifunza vitu mingi sana. Nilikuwa namchukulia kama mama.
No.
Juu she's a very great woman. She's a nutritionist, alikuwa na pesa, she's married. So nilikuwa na madmire sana. Na alikuwa ananichukua every holiday namfanyia kazi ananilipa. So hiyo ilikuwa inanisaidia at least nikienda shule najipanga rent hivyo hivyo mpaka namaliza.
Yeah.
So third year kwangu haikuwa ngumu.
Okay.
Yeah. Haikuwa ngumu kwa nini? Nilishikilia kanisa third year. Church ya nje nilishikilia kanisa sana. Na hiyo church, yaani nilikuwa devoted kwa kanisa, na kumbe ukikuwa devoted kwa kazi ya Mungu, ana take care of you. The Bible says seek ye first the kingdom of God and all other things Yeah, inakuwa hivyo.
Yeah. Shall be added. Yeah.
Sasa Mungu alishughulikia kwa njia ya ajabu third year. Siwezi lalamika niliteseka.
Aiya.
No, not even in a single day. Yeah, and so nikamaliza shule. Yeah. So nirudi hivi nyuma kidogo before nimaliza shule, kulikuwa na corona. Corona ilikuja na vile nilisema nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. Niliendelea kufanya kazi ya nyumba kwa hiyo mama. But now at home mama alikuwa bado mgonjwa. Na sasa ilikuwa imeanza kuwa worse. So mimi nilikuwa mbali, nilikuwa Eldoret, yeye alikuwa home peke yake. Na hiyo place alikuwa, Mungu alikuwa ametusaidia. Sister yangu nilikwambia alikuwa ameolewa. So tulipata pesa kidogo juu ya dowry. Tukapata aka small place kwanza, tukaishi hapo. So akahama at least kwa rental.
Kwa rental.
But now place alinunua, unajua wale mabroker wanauzanga shamba, wanauzia watu watatu wanne. So ilikuwa hivyo.
Yeah.
So ameuziwa shamba na hana amani bado. Yes, ametoka kwa rental but hakuna amani yako nayo hapa kwa hii shamba amepewa.
So waliuziwa shamba moja wakiwa watu wengi.
So hii shamba hajapewa barabara, hajaruhusiwa bado kujenga. Tulipata hapo kwa nyumba kadogo ndipo aliingia. So alikuwa anaishi hapo na hizo stress zote, ako peke yake na ako mgonjwa. Yeah, and that time my sister sasa alikuwa pregnant, so hakuja kukaa na yeye na mimi nilikuwa mbali. So kila siku ningeambiwa tutumie kwa sijui pesa ngapi, mama anasikia vibaya. Sasa mimi nikaona, ai, sasa naendelea kukaa huku mamangu alikuwa mgonjwa nyumbani. Nikaambia huyo mama, acha niende tu home. Hata kama sijui vile kutakuwa, acha tu niende home nionekane tu na mama.
Let me just go.
So nikiendanga home, kupata life anaishi haikuwa poa Kamiti.
So she was very sick.
She was very sick, alafu hana peace place anaishi. Huyo mtu alituuzia shamba alikuwa polygamous, na hiyo shamba ameuza ni ya second wife.
Aha.
So hiyo second wife alikuwa anatufrustrate.
Ah.
Anatuambia leo hii ndio njia yenu, mkipita tunarudi ameweka makonge amefunga.
Mkipita, mkitoka, mkirudi imefungwa.
Unarudi imefungwa.
So mpite wapi?
Hakuna penye unapita. Sasa tunashangaa kila siku. Hadi hatukuwa tumejenga hadi choo, alikuwa ametupatia choo. Ukiingia hivi kwa choo ukitoka unapata imebomolewa shimo Kamiti. So hatukuwa na raha yoyote. Na sasa sikuwahi pata amani. Nakumbuka sasa nimerudi hivi nyumbani, mamangu ni mgonjwa hawezi fanya kazi. Dadangu pia ako mimba hafanyi kazi. So ikabidi nikuwe the sole provider of the family. Na pia sikuwa hata hivyo nimepata bado job. Lakini nashukuru Mungu sana, niliungana na mtu akanifunza kuunda simu. So ya corona period nilikuwa nafanya kazi ya kuunda ya mobile phones.
Mobile phones. Okay.
Yeah, so nilikuwa naunda hivyo simu. But sasa hata ukiunda huwezi kula hata shilingi 10 juu watu wako nyumbani.
Yeah.
Nakumbuka watu wako nyumbani. Unajua mtu ako na mimba ako na cravings na hakuna mtu atamprovidea, ni wewe tu. Mama pia ako mgonjwa, in case hahitaji dawa ni wewe unafaa kutoa. Na nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Sasa kuna wakati tulikuwa tumeenda kanisani ibada, mamangu ni mwimbaji praise and worship.
Wakati anaimba akasikia kuanguka. So alikuwa amebleed hadi ameishiwa nguvu akaanguka. Sasa ikabidi apelekwe hospitali. Sasa kupelekwa hospitali akaambiwa hasa hii inafaa kufanyiwa operation. Kamiti hatuna pesa. Hatuna, tunaishi kwa penye tunaishi kwanza hakuna amani, hata hatuwezi afford, tunaweza tu afford chakula tu ya kukula na mimi naleta. Hakuna mtu mwingine. Sasa tukashangaa itakuwaje, lakini Mungu ashukuriwe milele. Kuna memba wa kanisa alikuwa na hizi NHIF. Sasa ikabidi mamangu ajifanye mke wake.
Kai. What do you mean?
Ajifanye mke wake, akachukua ID ya mke wake na majina yote na akaenda hospitali Kamiti na akatibiwa na akaoperatiwa na alipona bila kujua, bila mtu kujua of that person.
Hebu rudia. Akajifanya the wife of this good Samaritan.
Yeah, that man. Good Samaritan. Angel.
Na huyu good Samaritan akona bibi.
Kuna bibi, si bibi yake alimpea ID yake.
Bibi hata jam. Akamwambia ndio ujifanye mimi.
Ilikuwa sasa ni wasaidie waokoe maisha. Ilikuwa wasaidie waokoe maisha.
Are you for real?
For real. For real. Akatumia hizo jina za huyo mama na ID yake hadi hospitalini.
So akakuwa bibi ya huyo for how many minutes hiyo ya ku nini for
Mpaka vile alipona. Mpaka vile alikuwa discharged. And we saw it was a very big miracle. Kwa sababu hiyo operation tulikuwa tumetamani sana afanyiwe hata hiyo miaka nyuma kabla aumie hivyo sana.
Hey.
Lakini pesa ukiambiwa 60,000 unashtuka kabisa itatoka wapi?
What was the issue?
Fibroids. Alikuwa na fibroids na cyst.
Yeah.
So alafu sasa ilikuwa imeenda mbaya sana, ikabidi watoe na the whole uterus.
So hata mngejaribu kutafuta 60,000 na mngepata.
Tungepata wapi sasa?
So the only option, jifanye bibi yake.
Yeah, na Mungu, I think ni Mungu alizungumzia tu huyo mtu. Yaani alikuwa kama malaika kwetu.
So she went got treated.
Akaenda akakuwa akafanyia operation, and because I was the only one home, nilienda kum take care of her. So mimi kufika hivi hospitali alikuwa ashaoperatiwa na kulikuwa na watu wa church. You know, church is a very good family. People should go to church. You should have a church. You should have a church. Walikuwa hapo na yeye. So mimi nikaenda baadaye kashamaliziwa. And I saw my mom in very much pain. But at least I had an assurance. At least hiyo kitu inamsumbuanga imetoka. Nikakaa naye hapo siku ya kwanza. Siku ya pili akaniambia nishikilie nitembee. Akaanza kutembea. Siku ya tatu tukaenda nyumbani. But we are going home to the same land issue. Hakuna amani. So wakasema juu hajapona vizuri aende kuishi kwa one of the church members. Akaishi huko, sisi tukakaa nyumbani.
Wakati anaishi huko na nyinyi mko wapi?
Sisi tuko nyumbani.
Kwa hii ya zogozogo hii. Okay.
Sisi tukakaa huko sasa. So wakati amerudi hata hajapona, bado wanakuja kumvuruga. Wanataka ati wang'oe mabati, ati wang'oe mlango. Ndio nyumba tulikuwa tumepata hapo. Ayo, huyo mama anamwambia mamangu anaitwa Elizabeth, anambia Elizabeth nitakuroga, nitakuroga. Na mamangu ni mtu wa imani sana. Akamwambia tafuta yote. Tafuta yote kwa hiyo itanipata. And we used to pray Kamiti. Tulikuwa tunaomba in that small house. Tulikuwa tunaomba sana. Na hiyo tu muda muda tu madha akaendelea kupona, nikaendelea kuendelea kumprovidea. So akitoka OC hiyo wound ndio ipone, anafaa kule proteins mingi. So ile inamaanisha kwamba I need to go even an extra mile kuprovide hiyo protein. Nilikuwa najikaza Kamiti, na hiyo kazi nafanya kuunda simu, si ati utapewa pesa mwisho wa siku. Mwenyewe jikakamua, utafute mteja umuundie, kama ni 200 uchukue 50 kwa hiyo 200. Na nilikuwa najikaza sana Kamiti.
So God provided. Mungu alikupea favor,
Yeah, God provided. Mungu alinipea favor actually. Favor. Na akapona. Sasa wakati anaendelea hivi kupona, tulikuwa tunaendelea hivyo kuomba juu tulikuwa tunashangaa sasa hii mambo ya shamba tena mpaka lini? Juu hadi ukiangalia uulize mtu akusaidie, nani atakusaidia? Hakuna mtu. Alafu unajua mwanamke kununua shamba wana take advantage, wana kufrustrate. But ile kuendelea hivi kuomba, siku moja mama akapokea simu kutoka kwa chief, kama kuja kwa ofisi. Kwa hivi kwa ofisi huyo mtu amerudisha pesa yote ya shamba. Amerudisha. Na ni mkora.
Mwenye shamba akarudisha pesa.
Amerudisha pesa. So unajua hiyo kurudisha hiyo pesa inamaanisha kwamba tuhame tutafute pesa nyingine. It was a very big victory for us. Tulishukuru Mungu sana.
How much was it?
Siwezi jua ni pesa ngapi, but akarudisha yote, yote akarudisha.
So but akarudisha to the last coin. Nguvu ya maombi hiyo.
Maombi, prayer, prayer works. Tukatafuta place nyingine tukahama, tukanunua place nyingine tukajenga Kamiti. Tukaishi kwa amani. Mama yangu amepona, ako na boma yake, anaishi kwa amani.
Na mkajenga.
Tukajenga.
Na sasa kule mliko hakuna kushinda mkiambiwa hapa hakuna njia, mara ukienda choo ukirudi kimebomolewa.
Hakuna mtu anatusumbua. Hakuna mtu anatusumbua. Kwanza tulipata tena karibu na main road. Unashuka hivi ukiingia kwa boma.
So mko karibu na lami.
Karibu na lami.
Na kule mlikuwa ndani ndani.
Msituni ikifika saa 1:30 unabaki penye uko. Ikifika 7:30 ni hivyo. Lakini hapa yani Mungu akatupea pale pa kuishi. Hiyo aibu ya kugonjeka, kubleed ovyo ovyo, alipona.
So she had bled for long.
Since I was born, alipona nikiwa 20 years. So for 20 years.
She was bleeding.
Yes.
Wow.
Yes.
Now, what about now your dad? Because I want to know. Muliwahi ongea na baba? Mshawahi ongea na baba ama bado grudge iko?
Okay, so my dad loves me so much. He loves us so much, actually.
He does, and you're saying that he rejected you?
He does. He loves us very much. You know, there was a time I was in college, nikiwa first year hapo ikiendelea kuishaisha, nikapigiwa na simu na uncle akaniambia, hii namba nakutumia na babako, amepata pesa mingi sana, mpigie.
What are you saying?
So me I call, nikamwambia mimi ni mtoto wako. Akaniambia, mom, kuja Kimilili kesho, and I went.
All of a sudden tu amechange.
All of a sudden nikaenda. Na akanifurahia sana. Nilikuwa nikimwona hivi nalia. Nikasema najitia nguvu, sikulia hiyo siku. Akaniambia mimi nawapenda. So naye kama mimi ni mbaya. Sasa kumbe alikuwa amekuja na my step mom. Sana akaniambia sasa before tuende kwa step mom, akanificha mahali, akanipa 15K for the first time. For the first time sijaona pesa yake.
The father who never wanted to see you.
Yes, he gave me 15,000 nilipe school fees, 3,000 nifanye shopping. Akaniambia mamako ako mahali huku, twende umsalimie. So my step mom. So nikaenda tukamsalimia. Akatuambia mkuje home, kwetu ni kwenu, ni nini.
Are you for real?
Yes. So akatutamaza hivi kwanza akasema, na mama nafaa upelekee hata mamako sukari, akanipea 1,000. So ndo najua ananipenda, alinifuata.
Your dad.
Akaniambia usikasirike. Naelewa watu mama wa kambo vile wanakuanga. I know, ai, this man kama anatupenda sana. Nikajua huyu mtu anatupenda. Saa zingine tunaweza ekelea mtu ati ni mbaya, lakini hivyo hivyo tulikuwa wadogo na ni kitu tumeambiwa imepintiwa kwa kichwa yako.
Ako hivi.
But the more una grow, the more una understand vitu vingine hata ni spiritual actually.
Ulioiona kama mnafanana.
Hey, tunafanana, hata alikuwa anasema mimi si mtoto wake, nikisimama hivi na yeye ndio photocopy. Achana na hao wengine. Mimi ndio photocopy.
And now you were able to reconcile?
Yes, we were now in good terms, tukapendana hivi kidogo. So wakati tumekuwa hivi wakubwa, sistangu akaolewa. Actually akiolewa alikujia dowry.
Your dad.
Yeah, he came for the dowry. Na alipewa. Alipewa and akaongea baraka. So after wameolewa wako vizuri, tukaplan, tukanunua mazawadi sisi wote, tukaenda kumuona.
Your dad.
Yes. Na akatuombea, though alikuwa amelewa but alituombea baraka.
Oh, baraka ya baba ni ya muhimu, let me tell you.
Na nakwambia after ametuombea hivyo, milango ilianza kutufungukia tu. Mi sikuwa na job, nikapata job. Ndo nika understand despite anything, your dad remains to be your dad.
Oh, sure.
Yeah.
100%.
Yeah. Na hadi hata wakikosana na mama, huo siingilia. Siingilia tu na side huku. Wewe hiyo ni yao, au wenyewe ndio wanajuana.
Yeah.
Yeah. But wewe you still have to respect him, you still have to love him. Because mi najua hakuna, sidhani hakuna baba anachukia mtoto wake. That's what I came to understand, hakuna.
And now, right now, ukiangalia nyuma na vile ambavyo ulivyo sasa hivi, what can you say in 1 minute?
In one minute I can say actually there is God. Praise the Lord.
Amen.
Kuna Mungu na kuna Mungu ambaye anarejesha. Ile miaka ililiwa na nzige, Mungu anarejesha. Utakaa hivi uone ni kama maisha haijakwenda vizuri, lakini Mungu ako na wakati wake. Na wakati wa Mungu ukifika utajua hakika huyu ni Mungu ametenda.
Yeah.
Praise the Lord.
Amen.
So kama kuna mtu anapitia hali kama yangu, keep trusting in God and be anchored in Jesus. Because we only get victory in Jesus. Kama si Yesu, sijui ningekuwa mimi wapi personally, because Mungu amenifanyia mambo mengi sana.
Amen.
My life, naambianga Mungu hii maisha yangu just for your glory.
Amen.
Yeah.
What can you tell a girl child ambaye pia labda amejipata katika hali ya kuelezwa kwamba hupendwi na unachukiwa na pia anapitia that rejection and she doesn't know how to deal with it, in half a minute, looking at that camera still?
Wewe girl child, I'm speaking to you. Ninakwambia hivi leo, hata ukikataliwa na watu, you should know there is one person who can never reject you. There is Jesus.
There is God. Wewe eka tumaini lako kwa usiangalie hao watu wa kando, because si lazima kila mtu akupende, but kuna yule mtu mmoja akikupenda, you will see a difference in your life.
Yeah.
Yeah.
So right now you love your dad so much.
So much. Ni yeye wa mbinguni.
Thank you so very much for sharing your story.
Thank you so much. Yeah.
It's an inspiration ya kwamba ulipitia changamoto zote hizo wakati ambapo unasoma, lakini kumbe Mungu atakuja kurejesha ama kurejesha uhusiano wako na baba yako. Mercy Simiyu kutoka Kimilili, Bungoma County. Wow, what a story. Kamete is my very very good name. Usiache Mungu kwa sababu yeye tu ndiye atakushindania vita vyote ambavyo unavipitia katika haya maisha. Lala salama salmin, Mungu akubariki mpaka wiki ambayo inakuja katika makala ya UHALISIA mengine, lakini marudio ni siku ya Alhamisi saa 12:30 jioni. Kwa heri.